4 zilizopita nilikuwa naye Baura.
Mm. Baula eh.
Baura wakati na alikuwa anatoka Tanga akapitia Handeni
Eh. Eh. Mm.
na usiku ule ule akaingia Baura.
Mm.
Sasa yeye ndo alinisindikiza katika kututoa.
Eh.
Sasa Baura si unajua ni ndani ndani.
Na kujua Baula mazingira yake palipokuwa ndani ndani eh.
Kwa hiyo yeye ndio ambaye alikuwa ametusindikiza na gari yake kututoa na sisi na gari yetu mpaka akatuonyesha njia ya kutoka moja kwa moja.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Lakini kabla hatujatoka aliniita pembeni
Mm. Eh.
akaniambia, bwana, mimi nina nia kama nilivyoanzisha manasik, na nia ya kuanzisha jambo kuhusiana na kuwafaa mashehe.
Mm. Mm. Kuwafaa mashehe.
Mashehe wasidhalilike, wasifedheheke.
Mm. Mm.
Sasa nitaanzia taasisi ya ajabu ambayo itawafaa sana mashehe na itawafaa sana waalimu wa madrasa na hizi madrasa kuziboresha.
Mm. Mm. Mm.
Aliniita pembeni, nikamwambia hilo jambo zuri zuri sana.
Eh. Mm.
Nikamwambia kwa nini pia unaanzisha hili?
Mm. Mm.
Akasema jawabu langu ni lile lile la hija, sijui umri wangu utaisha lini.
Mm. Ah, mashallah. Si.
Sijui umri wangu utaisha lini.
Utaisha lini? Eh. Mm.
Lakini kabla hizo siku 4 mimi nilipokuwa na ziara ya Kondoa,
Mm. Mm.
watu wa Manyara waliniomba nao niwafanyie ziara, naye akaniomba nifanye ziara pale nyumbani kwake, akatukirimu sana.
Mm. Mlienda mpaka kwake kumbe.
Nilifika mpaka nyumbani kwake,
Aliwakilimu vizuri sana.
alitukirimu sana sana sana, ikramu kubwa.
Eh. Ah.